Maangamizo yetu. Mwambie Roho wa Mungu, na ruhusu neno lako lizungumze na hatima yangu, lizungumze na maisha yangu. Neno lako lipangilie tena. Neno lako lina nguvu, linitie nguvu tena. Neno lako ni kama moto, liamshe moto mpya ndani yangu tena. Neno lako Bwana lina ukali kama upanga, zaidi ya upanga wote ukatao kuwili. Bwana, livunje vunje na kupasua kila mitego na kamba za uovu ambazo zimeelekezwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, neno lako ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, ipasue pasue kila changamoto na kila mlima ambao adui ameuinua mbele yangu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, neno lako halijawahi kupungukiwa. Anasema hili ni neno la neema, the word of grace. Bwana Yesu, kwa neno lako niongezee neema tena katika jina la Yesu. Niongezee neema tena katika neno lako, niongezee neema tena kupitia neno lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema neno lake ni roho, aliposema nami roho ikaniingia. Mwambie Bwana, unaposema nami roho iniingie zaidi na iniendeshe zaidi kwenye mapenzi yako, iniendeshe zaidi kwenye kusudi lako, iniendeshe zaidi Bwana kwenye yale mambo ambayo unakusudia kuyafanya kupitia neno lako katika jina la Yesu. E Bwana, asante kwa ajili ya wakati huu mwema ambao umetupa wa kujifunza na kulisikia neno lako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tutaomba, lakini nataka tujifunze kidogo. Tutaomba kule mwishoni. Nataka tujifunze kidogo. Haleluya. Nina kipengele tu, wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza na tulikuwa tunaangalia sana kuhusu maombi, na kwa neema ya Mungu tulikuwa na Pastor Upendo alifundisha baadhi ya vitu, na mimi nitakuwa na vitu vichache tu vya kuongezea. Leo tunataka kuangalia kipaumbele cha Mungu kwa muombaji. Kipaumbele cha Mungu kwa muombaji. Jana tuliambiwa kuna tofauti ya mwana maombi na nani? Na muombaji. Tukaambiwa mwana maombi ni mtu anayesubiri kupewa ajenda, lakini muombaji ni mtu anayejua ajenda kwa sababu ya mahusiano yake na ukaribu wake na Mungu. Lakini pia mwana maombi anaweza kawa ni mtu wa matukio, ila muombaji anaweza kawa ni mtu ambaye maombi ni maisha yake. Ila mwana maombi anaweza kawa ni mtu ambaye maombi ni matukio ya maisha yake. Kwa hiyo anaomba kwa sababu kuna matukio ya kuomba, lakini kuna mwingine, na ndio maana mwana maombi anaweza kuambia sikuwa na muda ndio maana sikuomba. Ila muombaji huwa anatengeneza muda hata wakati ambao hakuna muda. Na in fact hakuna siku itakayofika ukose muda wa kuomba. Hamna. Kama ambavyo haukosi muda wa kupiga mswaki, haukosi muda wa kuoga, haukosi muda wa kuvaa, haukosi muda wa kufanya mambo ya msingi. Muda unatengenezwa, muda unatafutwa, sio unasubiria uje. Hakuna siku utakaosubiria muda wa maombi uje. Unatengeneza muda ili uweze kuomba. Unaandaa, unapangilia ratiba zako ili uweze kuomba. Sasa mimi nitakuwa naangalia mambo machache kuhusiana na kipaumbele. Nimekwambia kipaumbele cha Mungu kwa kila muombaji. Maana yake nikisema muombaji ni kwa kila mtu ambaye anaomba na anayaishi maombi kama maisha yake. Kabla sijaenda mbali, nataka nikuonyeshe Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa vipaumbele. Unaweza ukaandika hiyo kwamba the God that we serve is the God of priorities. Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu wa vipaumbele. Mathayo ile sura ya 6. Mathayo ile sura ya 6. Tunasoma wote kwa pamoja ule mstari wa 33. Mathayo ile sura ya 6 ule mstari wa 33. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa vipaumbele. Maanake kuna vitu Mungu amevipa vipaumbele kabla ya vitu vingine. Hivi ni vitu vinavyopaswa kufanyika kwanza, alafu vingine vifuate baadaye. Anasemaje? Tusome kwa sauti. 1 2 3, unaweza kuangalia kwenye screen yako. Anasema bali utafuteni kwanza. Hebu sema utafuteni kwanza. Sema tena utafuteni kwanza. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote hata hajayaweka, hata hajayataja. Maana yake kwa Mungu kuna vitu ambavyo Mungu anavipa vipaumbele. Cha kwanza ni ufalme wake, cha pili ni haki yake, alafu haya mengine yote ambayo utakuwa unayataka ameyaweka kwenye mazidisho. Maana yake kuna mambo kwa Mungu ni mazidisho na kuna mambo kwa Mungu ni kipaumbele. Twende utanielewa vizuri, nikuongezee tena andiko lingine. Kitabu cha Hosea sura ile ya 6 ule mstari wa 6. Hosea sura ile ya 6 ule mstari wa 6, nikuonyeshe tena kitu kingine. Kwa Mungu kuna mambo Mungu anayapa kipaumbele kabla ya mambo mengine kwanza. Hosea sura ya 6 ule mstari wa 6, Tusome wote kwa pamoja tena. Anasemaje? Anasema maana nataka fadhili wala si sadaka. Kwa maana yake ukienda kwa Mungu, either kuna fadhili hapa, fadhili anayoongelea kwa Kiingereza anasema I want mercy. Nataka rehema zitangulie kwanza kabla ya sadaka kwanza. Maana yake kwa Mungu kipaumbele sio sadaka, ni rehema kwanza. Rehema zitakuingiza kwenye mahusiano na Mungu, alafu kisha kuwa na mahusiano na Mungu, sadaka zako ndo zinapata maana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema for I desire mercy and not sacrifice. Maana yake I prefer, ninatamani kwanza huyu mtu ambaye anataka kuniletea sadaka aje kwanza kwa njia ya rehema za Mungu, apate kibali, tuweze kukua na mahusiano na yeye, na baada ya hapo ndio atoe sadaka. Alafu pia anasema na kipengele cha pili, anasema and knowledge more than burnt offerings. Maana yake na maarifa na ufahamu zaidi ya sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo kwa Mungu kuna vitu anavitaka. Kule tuliona anataka ufalme wake na haki yake. Hapa tumeona Mungu anataka rehema, rehema. Mahali pengine anasema kule kwenye Mathayo anasema nataka rehema kuliko sadaka. Nataka rehema kuliko sadaka. Anasema anataka fadhili na kumjua Mungu. Maana yake kwa Mungu moja ya kipaumbele kingine ni kumjua kuliko vitu unavyofanya. Kwa nini kumjua? Kwa sababu Mungu kinaamuliwa na kiwango chako cha ufahamu ulichonacho. Kiwango cha ufahamu ulichonacho kitaamua utoaji wako wa sadaka. Kiwango cha ufahamu ulichonacho kitaamua namna yako ya kuhusiana na Mungu. Kiwango cha ufahamu ulichonacho kitaamua utaishi maisha matakatifu au hautaishi. Inategemea pia na kiwango cha ufahamu ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, wacha nikuongezee tena andiko jingine uone ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa vipaumbele. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 ule mstari wa 22. Samueli wa kwanza ile sura ya 15 ule mstari wa 22. Nikuonyeshe kipaumbele kingine cha Mungu. Mungu ana vipaumbele. Kuna vitu ambavyo watu wanavitanguliza kwanza, lakini Mungu ameviweka mwisho. Na kuna vitu ambavyo Mungu anavitanguliza kwanza, lakini watu kwa kutokujua wameviweka kuwa vya mwisho. Anasema naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Anamuuliza swali Sauli, na wakati huu Sauli alipewa maelekezo ya kumwangamiza mfalme wa Amaleki na kuangamiza na watu wake na vitu vyake. Akaacha mfalme, akabakiza na baadhi ya vitu vilivyonona, ng'ombe walionona, akasema anataka kuja kumtolea Mungu dhabihu. Sasa Samueli anamwambia, je, kuitii sauti ya Bwana na kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, je, hivi vitu unaona vinaendana au kipi kinapaswa kutangulia? Anasema angalia, kutii ni bora. Ni bora maana yake ni kipaumbele. Mungu anampa mtu kipaumbele anayetii kuliko anayetoa dhabihu. Angalia, unaweza ukamtolea Mungu sadaka bila kumtii. Mungu anaweza kukwambia nitolee mwanao mpendwa, kama alivyomwambia Ibrahimu, na mwana huyu wa pekee ni Isaka, wewe ukamchukua Ishmaeli ukaenda kumtoa sadaka. Unaweza ukamtoa Ishmaeli sadaka, lakini Mungu hatafurahishwa na sadaka yako kwa sababu sadaka yako imekosa nini? Utii. Mungu anaweza kukwambia mfano labda funga siku tatu kavu, kwa mfano funga siku tatu kavu, na katika kufunga kuna jambo moja mbili tatu utapaswa kuliombea. Hata kama ukifunga ukafunga masaa 12 na ukaombea ile ajenda ambayo Mungu alikuambia, Mungu haangalii unachofanya, anaangalia utii kabla ya unachofanya. Maana yake ukikubali kufanya kwa kutii, Mungu atakupa kipaumbele kuliko wengine. Kwa hiyo kuna watu wanatoa dhabihu lakini wanapuuzia sauti ya Mungu. Anatoa sadaka, anatoa ibada, lakini anapuuzia maelekezo. Kwa Mungu utii ni bora vitu unavyompa. Maana yake chochote unachompa, ukimpa kwenye platform ya utii, Mungu anafurahi zaidi kuliko kwenda nje ya utii na ukawa bado unaendelea kufanya vitu vya kiibada. Andiko la mwisho nataka nikuonyeshe kuhusiana na Mungu ni Mungu wa kipaumbele. Andiko la mwisho nataka nikuonyeshe ni kitabu kile cha Samueli, hiyo sura ya 10 ya Samueli wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 ule mstari wa 7. Mungu ana hapa sasa ni hata aina ya watu ambao Mungu anawapa kipaumbele. Kuna watu ambao Mungu anawapa kipaumbele. Kuna watu ambao Mungu anawapa kipaumbele. Anasema lakini Bwana akamwambia Samueli, Samueli ni nabii sasa. Anasema usimtazame uso wake. Kwa hiyo kwa wanadamu, hata kwenye kuchagua watu, wanadamu wanakuwaga, wanadamu in fact wanatafuta mtu mwenye vigezo vyao. Kwa hiyo kuna mtu ataangalia uso. Uso ni muonekano wa nje. Alafu kuna mwingine anasema wala urefu wa kimo chake. Maana wanadamu wakati wakiwa wanatafuta watu wanaweza wakaangalia urefu wa kimo cha mtu.
au wakavutiwa na urefu wa kimo cha mtu na wakafanya maamuzi kwa sababu ya urefu wa kimo cha mtu, au wakafanya maamuzi kwa sababu ya uso na muonekano wa mtu. Anasema wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu angaliavyo. Hii ndio imebeba huu mstari ya kwamba Bwana aangalii kama binadamu angaliavyo. Maana yake kwa Mungu kuna vitu ambavyo Mungu akitaka kuangalia ili amchague mtu, kuna vitu kwa Mungu ni kipaumbele kuliko vitu vingine vyote. Wanadamu wanaweza kaona vinavyoonekana, na kinachoonekana kwa haraka haraka ni nini? Ni uso. Kinachoonekana cha pili ni nini? Ni urefu wa kimo chake. Cha tatu nini? Tunaweza kusema ana sauti kubwa. Kingine nini? Labda kingine ana elimu, kingine anajua Kiingereza, kingine ni mtu wa kabila fulani. Kuna vitu vinaweza vikawa vinaonekana nje kwa haraka haraka, lakini Mungu kipaumbele chake sio vinavyoonekana nje kwa haraka haraka. Vinavyoonekana vinaweza kubadilika. Ndivyo Biblia inavyosema. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 18, anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa kuwa vinavyoonekana ni vya muda mfupi, ni vya kitambo kidogo tu. Maana yake chochote kinachoonekana kinaweza kubadilika. Usiwekeze maamuzi kwenye maisha yako kwa vinavyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana vimetokana na visivyoonekana. Chochote unachokiona nje leo, jua limetokana na neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu, ni Mungu ni roho, haonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini yupo. Unaona miti mizuri imetokana na neno. Mungu akasema na ichipuke mimea kwenye ardhi, miti ya matunda na mingine. Wanyama unaowaona wametokana na ulimwengu usioonekana. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3, Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 anasema vinavyoonekana vimetokana na vitu visivyokuwa dhahiri. Maana yake unaweza ukabadilisha vinavyoonekana kama ukiweza kuhusiana vizuri na visivyoonekana. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Sasa Mungu anamwambia Samueli hapa, anamwambia Samueli hii hapa, anasema kwa maana kwa imani tufahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, maana yake vilitokana na vitu visivyoonekana. Samueli anaambiwa na Mungu, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, anaambiwa na Mungu anasema mimi siangalii kama binadamu anavyoangalia. Maana yake binadamu kuna vitu kwake ni kipaumbele. Jana wengi sasa hivi ukimtafuta kuna kitu kwake ni kipaumbele. Awe na gari nzuri, awe na nini tena? Nyumba nzuri, mke mzuri, nini tena? Kazi nzuri, nini tena? Jamani tujaze jazie nyama kwenye hilo jambo. Yaani kuna vile na ukiona unavutiwa au kipaumbele chako ni vitu vya sana, wewe ni mtu ambaye sio imara sana kwenye maisha. Mtu yote ambaye ni imara sana kwenye maisha, kuna vitu ambavyo ni kipaumbele, lazima uendeshe na vinavyomuendesha Mungu. Na kutoka hapo ndio utaanza kuyaendesha vitu kwenye maisha. Ambacho nataka ukiandike tena ni kwamba mtu anayevipa kipaumbele vitu ambavyo Mungu anavipa kipaumbele ni mtu atakayekuwa mbele kwenye maisha. Mtu wa vipaumbele ni mtu atakayekuwa mbele kwenye maisha. Always atakuwa anatangulia, atawaacha wengine. Kipaumbele, priorities. Subiri nikuonyeshe tena andiko la mwisho, Zaburi ya 51 mstari wa 17. Mungu anazungumza kitu, anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyopondeka na moyo uliovunjika. Anasema Bwana hata dharau. Maana yake sadaka ya kwanza unaweza kutoa sio hela yako. Ya kwanza ni moyo wako. Na moyo wako ukienda, moyo wako unaenda mahali hazina yako ipo. Maana yake moyo wako ukienda na hazina zako zitaanza kwenda. Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa. Kila mahali ambapo moyo wako umependa, utafikia mahali pa kuanza kutoa. Lazima, lazima. Maana yake kipaumbele cha kwanza cha Mungu ni moyo uliopondeka. Zaburi 51 mstari wa 17 anasema ni moyo uliopondeka na kuvunjika. Huyu ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hata udharau. Sema moyo uliovunjika. Sema tena moyo uliopondeka. Hayo moja ya kitu unaweza kumwambia Mungu akupe. Hii ni kitu cha muhimu sana, ni moyo uliovunjika na kupondeka. E Bwana, ponda ponda moyo wangu. Angalia kama kwenye moyo wangu, Daudi anasema e Bwana unichunguze, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani ya moyo wangu, na Mungu uiondoe kama inawezekana. E Bwana nichunguze, uone kama kuna njia inataka kuleta kiburi, kuna njia inataka kuleta majivuno, maana umesema ya kwamba unawapinga wenye kiburi. Baba nisaidie nione, uone kama kuna njia inayoleta kiburi ndani yangu na uiondoe kwa jina la Yesu. Kipaumbele cha Mungu ni moyo wa mtu. Sasa twende haraka haraka. Twende haraka haraka. Ni nini kipaumbele cha Mungu kwenye chumba cha maombi? Wakati ambapo muombaji Au kwa muombaji? Nini kipaumbele cha kwanza cha Mungu kwa muombaji, au mtu anapokuwa kwenye chumba cha maombi, au mtu anapokuwa anaomba? Kipaumbele cha kwanza cha Mungu ni mahusiano. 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 Yakaparabashatarara. Rekatandarabashaka. Mandaraboshatararama. Sema mahusiano. Sema mahusiano. Rika parabashandarabo. Yandarabababababa. Shandarananananana. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Yanda kataraba. Ile sura ya kwanza. Shana na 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 na. Manda raba ba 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 ba. Naomba kabla tujaenda hapo nisome ile andiko kwanza. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 9 na wa 10. Kabla sijaenda kwenye hiyo Wakorintho, nisome kwanza ile andiko. Shakaraba. Ayana mashanda diraraba shakatarabus ridaraba shandarabo. Anasema basi ninyi salini hivi. Naomba tusome kwa sauti 1 2 3 twende. Anasemaje? Majeshi, majeshi. Hebu tusome kama watu wenye uhai. 1 2 3 anasemaje? Basi ninyi salini hivi. Twende. Baba yetu ameanza na nini hapo? Baba ameanza na nini hapo? Baba ameanza na nini hapo? Hebu sema tena, ameanza na nini hapo? Maana yake maombi ni mazungumzo ya kifamilia. Ni mazungumzo ya kifamilia. Ni mtoto anaongea na baba yake. Ndio maana hupaswi kuogopa maombi. Hupaswi kuona maombi ni kitu kigumu. Hupaswi kuona maombi ni mzigo, kwa sababu maombi ni mazungumzo ya kifamilia. Na katika mazungumzo ya kifamilia, kwa mfano leo ukimpigia baba yako. Sasa nikuonyeshe Yesu alichokuwa anawafundisha hapa. Maombi ni mazungumzo ya kifamilia. Ukimpigia baba yako, cha kwanza utakachoanza nacho ni nini? Ni salamu eh? Ni salamu eh? Sasa ndio hii hapa, salamu ndio hii hapa. Jina lako lifanyeje? Litukuzwe. Maana heshima yako mzee. Heshima yako mzee. Jina lako litukuzwe. Yaani wewe utabakia kuwa juu tu. Kwa hiyo salamu, kwa ile salamu inamfanya baba yako aione nafasi yake kwako. Ndio hii jina lako litukuzwe. Inamfanya Mungu aone nafasi yake kwako, aone jinsi unavyomchukulia kwa uzito. Na ndio maana wakati mwingine tunapoanza maombi, tunaanza mbali na kwamba ile tunaanza na kutaka rehema za Mungu ili tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, lakini tunaingia pia kwa shukurani, kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumwadhimisha Mungu, kumwabudu Mungu, kumuonyesha Mungu ya kwamba yeye siku zote alikuwepo, atakuwepo, na mbali na changamoto unayopitia, hata na changamoto unayopitia bado amebaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mwingine wewe unahisi maombi ni kwa sababu umeenda mbele za Mungu ukaanza kumuelezea shida zako. Mwingine anahisi tukiongea maombi anakuambia sasa sina kitu cha kuomba, sina kitu cha kuomba. Una kitu cha kuomba? Maombi sio tu kwa ajili ya kuomba. Baba yako ukimpigia simu umuombagi tu kila siku. Kuna siku unampigia simu unamsalimia, unajua anaendeleaje kule nyumbani. Baba labda unampongeza, baba tunakushukuru, naona wadogo zangu wamesoma vizuri, naona kuna umenunua kiwanja. Hii ni masuala ya kifamilia. Sio lazima iwe kwa ajili ya mahitaji. Na ndio maana Mkristo ambaye amealaza maombi yake kwenye mahitaji sana ni Mkristo ambaye kuna wakati Mungu hata kujibu mpaka umeelewa kwamba maombi ni kwa ajili ya ushirika kwanza na mahusiano. Majeshi, majeshi. Yesu anasemaje pale Mathayo 6 ule mstari wa 9? Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake unapoingia kwenye chumba cha maombi ni sana unampigia simu baba yako, usione kuchoka. Jisikie, jiachie, jiachie, jiachie. Ni mazungumzo ya baba na mtoto wake wanaongea. Na ndio maana ukianza kuyaona maombi ni ya hivyo, yataanza kuwa rahisi. Tazama ule mbaya ambao tulikuwa tumejengewa kuhusu maombi, ya kwamba watu wanaweza kuomba ni watu fulani hivi. Yaani ni watu waliochaguliwa, ni watu waliopewa neema. Yaani mtu anaamini kwamba ili uweze kuomba lazima mtu fulani umepewa neema fulani hivi. Unahitaji neema kuongea na baba yako? Nikuulize, yaani unahitaji kuwa na neema fulani hivi ya tofauti ndio uweze kuongea na baba yako aliyekuzaa? Unahitaji tu awe amefanyeje? Amekuzaa. Basi. As long as amekuzaa, kuanzia hapo tayari mahusiano yanaanza. Anasema baba yetu uliye mbinguni. Na nataka nielezee pia hapa vizuri. Umeona amesemaje hapo? Baba sio baba yangu, baba yetu.
Unapaswa kujua pia Mungu sio wa kwako peke yako, na kuna wakati usiwe mbinafsi kwenye maombi. Lazima uombe. Wakati mwingine kuna mtu ukimwambia tunaiombea Tanzania, Tanzania niombe, kuna kitu gani Tanzania? Hilo ukimwambia tunaenda kuomba sasa roho ya madeni kwa ituachie, hatachacharika, kwa sababu anaamini kama ni maombi ni kwa ajili yake yeye tu na Mungu. Yaani akienda mbele za Mungu ni mbinafsi mpaka kwenye maombi. Sasa tunakwenda kuombea kanisa la Tanzania. Kanisa la Tanzania kitu gani? Ataomba dakika mbili, baada ya hapo amechoka. Binafsi. Lazima ujue Mungu ni baba wa wengi. Na unapoenda kuomba, kwa tafsiri nyingine, wakati mwingine usiende kwa ajili ya ajenda zako peke yako. Beba na ajenda za watu wengine. Na hii ndio mojawapo ya sifa ya huduma ya uombezi. Kuna watu Mungu ameweka ndani yao huduma ya uombezi. Anaenda anakokota na mahitaji ya watu wengine. Unabeba kwa njia hiyo. Ngoja nitakupa siri pia. Unapoomba kwa ajili ya wengine, unamruhusu Mungu afanye kwa ajili yako pia. Subiri nikuonyeshe. Mwanzo sura 20 kuanzia ule mstari wa 18. Mwanzo sura 20 kuanzia mstari wa 18. Ibrahimu anamwombea mtu, na baada ya hapo Mungu anamjibu Ibrahimu jambo ambalo kwa miaka mingi Ibrahimu hakupata matokeo. Mwanzo 20 mstari wa 18. Anasemaje? Anzia hata mstari wa 15 hapo, anzia 15, anzia 15, twende haraka haraka. Anzia 15. Unapoomba kwa ajili ya watu wengine, unamruhusu Mungu afanye vitu kwa ajili yako. Anasema Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa popote upendapo. Hapa alikuwa anaongea na Ibrahimu. In fact tukianza kule juu, mfalme Abimeleki alikuwa ni mfalme wa nchi ya Misri nadhani. Na akiwa mfalme, wakati Ibrahimu ameingia kwenye nchi yake, Abimeleki akampenda Sara. Akampenda Sara, na baadaye kwa kuulizia ulizia akasikia kwamba Sara ni ndugu yake Ibrahimu, sio mke wake Ibrahimu. Kwa hiyo akamchukua ili awe mke wake. Usiku wa siku ile ile amemchukua, Mungu akamtokea usiku. Kianzia mstari wa 3. Usiku wa siku ile ile amemchukua, Mungu akamtokea usiku, akamwambia umekufa wewe kwa ajili ya mke kwa ajili ya mke wa mtu uliyemchukua. Anasema na mke huyu uliyemchukua ni wa mtu ambaye ni nabii. Sasa nataka uone kuna kipengele Mungu anamwambia nenda kwa Ibrahimu akuombee. Nenda akuombee. Na alipoenda kwa Ibrahimu anasema wakati wa kuombewa, kwa maana Mungu alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wote wa ile nchi ndani ya usiku mmoja. Funga matumbo ya kila kitu. Kumbuka Ibrahimu ana mke ambaye ni tasa, hajazaa. Na wakati huu Mungu anamwambia akaombee wengine waliofungwa matumbo ili waweze kufanyeje? Kuzaa. Unajua kuna wakati unaweza kuwa unapitia changamoto, alafu Mungu anamleta kwako mtu mwenye changamoto ile, alafu anakuwekea wewe mzigo wa kumwombea. Hata shangaa nimuombeeje huyu mtu wakati na mimi nina mzigo huo huo, nina jambo hilo linanitesa, nina kitu kigumu hicho hicho na mimi nakipitia. Lakini waombee kwa jina la Yesu. Ukifanya hivyo unamruhusu Mungu kushughulika na mambo yako katika jina la Yesu. Anasema basi sasa umrudishe mwanamke huyo kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea. Anasema upate kuishi. Basi anasema bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Mstari wa 8, endelea. Mstari wa 8 anasema Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, wakapanga msafara wakaenda kwa Ibrahim. Sasa twende kama mstari wa 10 na ngapi pale, nataka 15, nadhani 16 pale, 17. Ibrahim anawaombea. Anawaombea. Shakatalaba. Mstari wa 15, wa 16, wa 16, wa 17. Mstari wa 17 anasema mstari wa 17. Anasema Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa nini? Wakazaa nini? Unajua alipomwomba Mungu akazaa wana. Endelea mstari wa 18 ndio mstari wa mwisho. Anasema maana Mungu alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Sasa Ibrahimu alivyoomba, huu ndio mstari wa mwisho. Mwanzo 21 mstari wa kwanza, Sara naye anapata mimba. Baada ya kuombea watu wengine wasiokuwa na uwezo wa kuzaa. 21 mstari wa kwanza. Mwanzo 21 anasema katika Mungu akamtembelea Sara kama alivyonena, akamfanyia kama alivyosema. Alafu mstari wa 6 anasema Sara akasema Mungu amenifanyia kicheko baada ya kuzaa mtoto, na kila anayesikia atacheka pamoja nami. Mtoto huyu amekuja kwa njia gani? Ibrahim kuwaombea watu wengine. Unavyoomba kwa ajili ya watu wengine haupotezi muda. Unavyoomba kwa ajili ya baba yetu, kwa ajili ya jasusi wa mbinguni, kwa ajili ya yote, unavyoomba kwa habari ya kanisa, kwa habari ya mchungaji wako, haupotezi muda, unawekeza muda. Kuna mbegu unaipanda ambayo itafanya Mungu ainue watu pia kwa ajili ya maisha yako. Mungu afanye mazingira na wewe upate muujiza uliokuwa unautarajia kwa jina la Yesu. Na kwa kusema hivi natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa neema iliyoko juu ya baba Yesu ya kwamba muujiza wako utokee kwa jina la Yesu. Kama ambavyo umeomba kwa ajili ya taifa, kama ambavyo umeomba kwa ajili ya kanisa, kama ambavyo umeomba kwa ajili ya ajenda za ufalme, Mungu afanye kwa ajili yako katika jina la Yesu. Unapoomba kwa ajili ya wengine, Mungu anaandaa mazingira ya kufanyia kicheko. Ukiangalia ile biashara utaanza kucheka tena kwa jina la Yesu. Ukiangalia ndoa utaanza kucheka tena kwa jina la Yesu. Ukiangalia afya yako utaanza kucheka tena kwa jina la Yesu. Hakuna mtu anayesimama kwenye jukwaa la maombi na akaomba kwa ajili ya watu wengine na Mungu asimtendee yeye, na Mungu asimfanyie kicheko. Ayubu 42 ule mstari wa 10 ananiambia Ayubu akaomba kwa ajili ya hao rafiki zake. Alipomaliza kuomba, Mungu akageuza uteka wa Ayubu dakika ile ile kwa jina la Yesu. Kama ambavyo tunaendelea na maombi haya kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna jambo ambalo ni uteka litakalobakia vile vile. Tunageuza yoyote ambaye alikuwa anapitia changamoto, inageuzwa kwa jina la Yesu. Jambo lote ambalo lilikuwa gumu kwako, Mungu aliingilie kati kwa jina la Yesu. Mahali ambapo hapakuwa na njia, njia itokee kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ulihitajika muujiza, muujiza uzaliwe kwa jina la Yesu. Wewe ukaomba kwa ajili ya watu wengine na ukabakia vile vile, haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema tena haiwezekani. Ukisikia mzigo wa kumwombea mtu yote, usizubae zubae, ichukue kama fursa, ichukue kama wito. Na wakati unafanya, Mungu atageuza na maisha yako. Huwezi ukahangaika na kwanza kwa Mungu ni kiwango cha juu cha upendo ya kwamba umeweka ya kwako pembeni, umehangaikia yaliyokupa. Usikubali kuwa mbinafsi. Wewe kila kitu ni kwa ajili yako peke yako. Ukiomba ni kwa ajili yako peke yako, ukifunga ni kwa ajili yako peke yako. Kuna wakati Mungu atakuingiza kwenye ajenda nyingine, zifanyie kazi. Lakini kingine nataka nikiongea hapo, Mungu anamwambia Ibrahim, nenda kaombee watu ambao nimefunga matumbo yao ili wazae. Wakati huo ana mke yuko nyumbani. Huna wakati Mungu anakuelekeza udili, uombee uchumi wa kanisa, wakati huo uchumi wako haufanyi vizuri. Omba. Ukiwa katika kuomba, kanisa likifanikiwa na wewe umefanikiwa kwa jina la Yesu. Subiri tena nikuonyeshe jambo lingine. Yaani nikiwa na nadhani turudi pale kwanza. Mahusiano, maombi ni kwa ajili ya mahusiano. Kwa hiyo rudi pale kwenye Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 9. Haya anasema ukiwa katika kuomba useme hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Na hii nataka uikamate vizuri, uikamate vizuri. Hiyo uliye mbinguni haijaingia hapo kimakosa. Imeingia hapo kwa sababu Mungu kuna ufahamu Mungu anataka uwe nao, ya kwamba kule mbinguni alipo ni juu, na kila aliye juu yuko juu ya vyote. Unapomuita huyu Baba wa mbinguni lazima ujue ya kwamba yeye yuko juu. Na maana yake yuko juu ya kila ugonjwa, yuko juu ya kila umaskini, yupo juu ya kila changamoto, yupo juu ya kila vikwazo, juu ya kila vifungo. Na ukimuita aliye juu ya vyote, akija anakuinua na wewe upande juu ya vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu sema, Baba yetu uliye mbinguni, ingilia kati maisha yetu, ingilia kati kanisa lako, ingilia kati taifa letu kwa jina la Yesu. Anasema njia zake sio kama njia za wanadamu. Njia za wanadamu zinaweza zikazuilika, ila njia za Baba yetu wa mbinguni hazizuiliki. Njia za wanadamu zinaweza zikawekewa mpaka, ila njia za Baba yetu wa mbinguni haziko juu ya njia za wanadamu. Na ndio maana unavyomuomba, wakati mwingine usimuombe huku unaangalia wanadamu, usimuombe huku unaangalia watu, maana njia zake wakati mwingine hazipo juu ya njia za watu. Anaweza akafanya njia mahali ambapo wanadamu hawaoni njia. Anaweza akainua msaada mahali ambapo wanadamu hawaoni msaada. Na kwa sababu hiyo njia za Bwana zianze kutokea Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njia za Bwana. Mtu mmoja alitabiri akasema, kesho saa kama hii kipimo cha unga ambacho kilikuwa hakipatikani kitauzwa kwa bei ya kawaida mno. Mwingine akasema hii haiwezekani, labda Mungu afungue madirisha mbinguni. Na nikwambie, kuna wakati Mungu huwa anafungua madirisha mbinguni pale ambapo madirisha duniani yamegoma. Na hii ndiyo saa ambayo tunayafungua madirisha mbinguni, yaingilie kati kinachoendelea, yaingilie kati maisha yako, yaingilie kati uchumi wako, Yaingilie kati ndoa yako, yaingilie kati biashara. Hebu sema katika jina la Yesu, piga kelele, sema katika jina la Yesu, nafungua madirisha ya mbinguni yaingilie kati hali yangu kwa jina la Yesu. Sema naziita mbingu, nazifungua mbingu ziingilie kati taifa letu kwa jina la Yesu. Kuna wakati lazima tufikie kiwango cha kulazimisha mbingu zifunguke. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 12 na 13 anasema nitakupa hazina yangu nzuri ambayo ni mbingu, nitakufunulia. E Bwana, hii hazina funua. Tanzania inahitaji hii hazina nzuri ambayo ni mbingu. Baba, lifunulie kanisa lako hii hazina nzuri ambayo ni mbingu. Anasema nitakufunulia. Hebu sema funua, sema Roho wa Bwana, funua hazina hii kwa jina la Yesu. Bwana atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua yako kwa wakati wake. Maanake Mungu atakuwa anashusha baraka kwa wakati, atakuwa anashusha neema kwa wakati. Mvua inawakilisha ustawi. Mungu ataleta ustawi kwa wakati. Anasema kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni, naye hairudi huko, bali ikija inainyesha ardhi na kuichipuza na kuistawisha. Naona leo kuna kustawi, leo kuna kustawi, leo kuna kuchipua, leo kuna katalaba. Nena kwa lugha kidogo. Ya mama kaparadaba yakadadaba sata. Hazina imefunguka na mvua imeachiliwa. Hazina imefunguka na mvua imeachiliwa. Anasema kila mtu hatakosa mvua katika shamba lake, hatakosa mvua. Mvua ya baraka, zile mvua za neema zinamwagika tena. Ule mti uliokuwa umekatwa, ule mti uliokuwa umeuvunja miaka kadhaa iliyopita, Mungu anauchipusha kwa njia nyingine. Mungu anauchipusha kwa njia nyingine. Ayubu anasema ijapokuwa nimebakia kama shina lenye mizizi iliyokaa mchangani, ni kweli imeanza kukauka, lakini kwa harufu ya maji. Leo sio harufu, leo tumeleta mvua, leo tumeleta mvua, leo tumeleta mvua. Piga kelele, sema amen. Majeshi, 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 majeshi. Kaa kidogo. Anasema kama vile mvua ishukavyo. Rama shanda kaparadaba rekanda rababashaka. Hii Tanzania Mungu anainyesha tena. My Lord, my God. Ule ukame kwenye nchi unaondoka kwa jina la Yesu. Hii kaparadabashakata. Ile miti ya yake iliyokuwa imekatwa inachipuka kwa jina la Yesu. Hebu sema tunachipuka tena. Sema tunachipuka tena. Na nikwambie, ukimkata mwenye haki subiri, kuna msimu Mungu analetaga mvua. Na safari hiyo ikitokea machipukizi hayazuiriki. Watashangaa tumeingia kwenye kila chumba, tumeingia kwenye kila ofisi, tumeingia ya katanda bosa. Watashangaa kwenye biashara tuko, kwenye siasa tuko, kwenye ndoa tuko, kwenye kila mahali tupo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huu ni mlima wa Bwana, umeinuliwa juu ya vilima vingine, na watu wanaujilia makundi makundi, na nyumba ya Yakobo wanamiliki miliki zao kwa jina la Yesu. Hakuna kuzuilika. We are unstoppable. Tuliye naye hazuiliki. Ni mkuu kupita wote. Ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Ni mkuu kuliko anayeongoza magonjwa. Ni mkuu kuliko ni mkuu kuliko ambaye ameinuka kinyume chetu. Anasema Elisha, walio upande wetu ni wengi. Huu ni muda ambao tunawaamsha walio upande wa Bwana. Tunaamsha wale wasioonekana waanze kufanya kazi zinazoonekana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Twende tena, twende tena kidogo. Twende tena kidogo. Haya, anasema Baba yetu uliye mbinguni. Yuko, ukisema yuko mbinguni maana yake yuko juu ya vyote. Hiyo mbinguni ni juu, yuko juu, mahali ambapo uchumi wa kule hautegemei uchumi wa duniani. Maana wakati mwingine Mungu anaweza akatumia hizo hizo mbinu za huko juu akakusaidia na wewe ukainuka. Na huko juu sasa ndipo tulipoketishwa. Tulikufa pamoja naye, tulisulubiwa pamoja naye, tukafa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye juu sana kupita falme zote, kupita usultani wote, Kupita vyo, hebu sema juu sana. Andiko fulani kwenye Danieli sura ya 2 mstari wa 11 wa 10 11 anasema sisi ni watu tusio na kikao na wanadamu. Tukitokea mahali popote ni miungu imeshuka katika maumbo ya wanadamu. Anayejaribu kutuzuia mbingu zinashughulika naye kwa jina la Yesu. Danieli sura ya 2 mstari wa 10 11. Hebu tuangalizie hilo andiko, nadhani hiyo Danieli sura ya 2 mstari wa 10 wa 11. Anasema sisi ni watu tusio na kikao. Mstari wa 11. Arabashaka. Ehe. Anasema ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu. Hawa miungu wana sifa gani? Wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Tuko hapa kimwili, lakini rohoni hatuko hapa. Kuna mahali tumekaa, kuna hukumu zinaendelea, kuna kikao kinaendelea. Na baada ya kikao hiki wa kuinuka wanainuka kwa jina la Yesu. Wanaopaswa kuanguka wanaangushwa kwa jina la Yesu. Ndani yetu tumepewa uwezo wa kuinua wengi, na sio kuinua tu, na kuangusha tunaangusha pia. Sisi hatupewi uwezo wa kumketisha tu mtu na tushindwe kumuondoa mtu kwenye tunaondoa kwa jina la Yesu, na tunaketisha anayepaswa kukaa. Hatujapewa uwezo wa kubariki tu, na wa kulaani tunao. Anasema Bwana anaua na Bwana anauisha. Uwezo wote tunao. Huyo Bwana yuko ndani yetu. Tunaweza tukafukarisha mtu. Kuna watu mwaka huu tunawafukarisha. Oh, kwa jina la Yesu tunafukarisha. Na kuna watu mwaka huu wanainuliwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo mbinguni kule alipo ni mahali ambapo hategemei sana mbinu za kibinadamu au njia za kibinadamu aweze kufanya mambo yake. Anaweza akaingilia mambo ya kibinadamu kwa njia za kiungu. Na jambo likazaliwa. Mariamu anauliza, jambo hili litawezekanaje? Jambo hili litawezekanaje? Anaambiwa hili inawezekana. Kwa sababu sisi tuko kule juu mahali ambapo tupo kwenye ufalme ambao kila kitu kinawezekana. Ukiongea kitu hakiwezekani, Mungu anakushangaa unaongelea kutokea wapi? Kwenye ufalme tulioko hakuna jambo lisilowezekana. Mariamu anauliza jambo litawezekanaje? Anaambiwa subiria, subiria muda mfupi utaona Roho wa Bwana ameshuka. Na Roho wa Bwana akishuka na nguvu za aliye juu zitakufunika. Maana yake ni kama alikuwa amehatamiwa. Na kadri muda unazidi kwenda, kuku anaweza akahatamia yai, wakati analihatamia ndani kuna maji maji tu na uteute. Ila kadri muda unazidi kwenda kuna kamfupa kanatokea. Baadaye unashangaa kuna manyoya yanatokea. Na nikwambie hizi siku 15 kwa jina la Yesu ni kama kuku anayehatamia. Kuna manyoya yanatokea, kuna miguu inatokea, kuna macho yanatokea, kuna kitu kipya kinaumbika kwa jina la Yesu. Tupe muda, yani we tupe muda tu, tupe muda tu. Kuna kitu lazima kitokee. Mtu mwenye nguvu za Mungu na mwenye roho wa Mungu ni mtu ambaye kwake kila kitu kinapaswa kuwezekana. Ndicho ambacho malaika alikuwa anajaribu kumwambia Mariamu, ila Mariamu hakuelewa. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 wa 35, alafu nitaruka mstari wa 37. Wa 34 Mariamu anauliza, anasema litawezekanaje neno hili? Anauliza, litawezekanaje neno hili? Sasa hakusema neno gani, japo tunajua alikuwa anaongelea masuala ya mimba, lakini weka neno lolote, weka neno lolote. Weka neno lolote, ni biashara weka, ni ndoa weka, ni uzao wa tumbo weka. Hilo ni neno pia. Chochote ambacho umeona ni neno, weka. Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume, sina connection, sijasoma. Litakuwaje neno hili? Sijui Kiingereza. Litakuwaje neno hili? Sina connection. Litakuwaje neno hili? Sijawahi kwenda. Nataka nikwambie wewe, ukipata vitu vile ambavyo malaika anavisema mstari wa 35, unapaswa kuweza yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kuna kitu kitazaliwa. Kila ambaye ana roho wa Mungu ndani yake na nguvu za aliye juu ziko upande wake, lazima azae kitu, lazima azae kitu. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kila unapopokea nguvu unayaweza yote. Hebu sema kwa jina la Yesu, natangaza kila jambo linawezekana kwangu, linawezekana kwangu.
Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia kaeni hapa mpaka atakapoajilia juu yenu. Anasema kaeni hapa mpaka mtakapopokea nguvu. Akisa kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Maana yake Yesu alikuwa anawaambia hivi viwili vinavyokuja vinawafanya mtembee kwenye mambo yasiyowezekana kwa wengine. Tafanya mambo ambayo watu watasema hii ni miungu imetushukia katika maumbo ya wanadamu. Taingia mahali watasema hawa ni wapindua ulimwengu. Kwa nini? Wana vitu viwili vimewashukia, roho na nguvu za aliye juu.
Roho. Na wewe ndivyo ulivyo. Sio tu Paulo na Petro peke yao, na mimi na wewe ndivyo tulivyo. Na mwaka huu lazima tuyaweze yote kwa jina la Yesu. Halafu mstari wa 37. Mstari wa 37 kwa Kiswahili anasema kwa Mungu, kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kwa Kiingereza weka mstari wa 37. Kwa Kiswahili anasema kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Kiingereza King James hasemi hivyo. King James anasema for with God nothing shall be impossible. Maana yake ni kwamba pamoja na Mungu. Kwa njia gani? Kwa sababu Mungu hawezi akazaa mtoto bila tumbo la Mariamu. Inawezekana? Haiwezekani. Ndio maana alimhitaji Mariamu. Maana yake anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Kiingereza King James anasema for with God. Maana yake mtu aliye pamoja na Mungu usitarajie kuona akishindwa. Kama akiwa na huo ufahamu na akaweza kutumia vizuri roho na nguvu zilizoko juu yake, tarajia kuona kila kitu kinawezekana. Ndio ulimwengu ambao anasema for with God nothing shall be. Yani kiwe ni sasa au ni jambo jipya litatokea miaka 10 ijayo, hakuna lisilowezekana kwetu. Na ili utembee kwenye uhalisia unahitaji nini? You need faith. Unahitaji kuamini hivyo. Yaani unahitaji kuamini hivyo kwamba nina roho na nina nguvu za aliye juu, ninapaswa kuweza kila jambo. Mungu akikupeleka kwenye biashara unaweza. Hata yale mambo ya kusema siwezi. Mwaka huu hata ukipeleka ukapewa nafasi fulani usimamie watu 500, 1000 au usimamie mji, naweza. Naweza, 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 naweza kwa jina la Yesu. Inawezekanaje mtu anatoka kuchunga kondoo na baadaye anaenda kuchunga watu? Kuna roho na nguvu za aliye juu zilimshukia kwa jina la Yesu. Inawezekanaje Yesu akatoka kwenye useremala na akatokea hapo akawa mtu ambaye anaketisha maelfu ya watu? Ni roho wa Mungu na nguvu za aliye juu zilimshukia katika jina la Yesu.
Sasa nitulie hapa kwenye somo langu. Roho wa Mungu nisaidie. Kipengele cha kwanza nilisema ni mahusiano. Majeshi, majeshi. Hata ingekuwa ni wewe ungeama. Hata ingekuwa ni wewe. Nakwambia ukweli. Nitakupa nafasi siku nyingine. Hata ingekuwa ni wewe. Usikatae kama hujapata hiyo nafasi. Hata ingekuwa ni wewe. Majeshi, majeshi. Sasa nirudi pale kwenye mahusiano. Mungu, moja ya sababu kwa nini ametupa hii platform ya maombi, ili jukwaa la maombi, ni kwa sababu tuweze kuimarisha mahusiano. Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, mtu yote ambaye alikuwa na mahusiano ya kiwango cha juu na Mungu ni mtu ambaye alikuwa na maombi mengi kupita wengine. Biblia inasema Ibrahimu aliitwa rafiki wa Mungu. Wangapi wamewahi kuliona hilo andiko? Ipo kabisa kwenye Isaya, na mahali Ibrahimu anatajwa anasema huyu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Alikuwa ni rafiki wa Mungu. Rafiki, kuitwa rafiki sio kitu kidogo. Watu wa Mungu, kuitwa rafiki sio na sio unaitwa na mtu. Mtu anaweza kawa anakuita ni rafiki yake, lakini moyoni anajua wewe sio, anataka kufurahisha tu watu na kuonyesha kwamba nyie mnafahamiana. Lakini anayesema hivi ni Mungu, na Mungu anasema kweli. Anasema let God be true and all men be liars. Acha Mungu abakie kuwa msema kweli na wengine wao wasema uongo. Mungu anasema Ibrahim ni rafiki yangu. Sasa Ibrahimu ambaye alikuwa ni rafiki wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye yeye na maombi ni mguu wa kushoto na mguu wa kulia, wanaenda pamoja. Kila asubuhi Ibrahimu alikuwa na muda wa kutokea kwenda mbele za Mungu kuomba. Mwanzo 20, Mwanzo 19 mstari wa 27, Mwanzo 19 mstari wa 27, nikuonyeshe kitu hapo. Mwanzo 19 mstari wa 27 anazungumza ya kwamba mojawapo ya kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia Ibrahimu aimarishe urafiki wake na Mungu, ukaribu wake na Mungu, mahusiano yake na Mungu, ushirika wake na Mungu, ni kila asubuhi kuna mahali alikuwa anaenda anasimama anaomba. Anasema Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama, sio akaenda mahali fulani. Ni mahali alipo, maana yake alikuwa anasimamaga hapo mbele za Bwana kila asubuhi aliposimama mbele za Bwana. Na ukiweza kutembea na Mungu vizuri kwenye maombi, itafika mahali Mungu awi wa kwenu jumla. Mungu anajimilikisha wewe. Mungu alijimilikisha Ibrahimu akaitwa Mungu wa nani? Wa Ibrahimu. Na wewe ukiomba leo unasema Mungu wa nani? Wa Ibrahimu. Isaka alivyozaliwa, Mungu hakuwa Mungu wa Isaka kwa sababu amezaliwa na baba yake na eti na baba yake anaitwa Mungu wa Ibrahimu. Ilibidi na Isaka alipe gharama, kwa sababu haikuwa kwa sababu ya kuzaliwa, haikuwa kwa sababu tu ya upendeleo. Kuna gharama ililipwa kwanza. Isaka naye akaja. Mwanzo
24 mstari wa 24 mstari wa 63. Isaka naye akaja, naye akajenga madhabahu yake na Mungu kila jioni. Na yeye kila jioni Isaka alikuwa na mahali pake ambapo alikuwa anaendaga, anakaa hapo anaomba. Mwanzo 24:63 anasemaje? Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni. Niwekee Amplified Classic. Hiyo kutafakari jioni, kutafakari kondeni wakati wa jioni, nataka nikuonyeshe tafsiri nyingine za Biblia zinasema nini. Amplified Classic anazungumzia mambo mawili. Cha kwanza anasema he went to bow down in prayer and to meditate. Maana alikuwa anaenda kutafakari neno na kuomba. Kutafakari neno na kuomba. Kutafakari neno na kuomba. Niweke Amplified Classic. Anasema and Isaac went out to meditate. Kutafakari neno. Tafakari shuhuda za Mungu. Kutafakari matendo makubwa. Akiwa katika kutafakari, kuna wakati anatafakari anafika mahali anasema, hivi Mungu ndio aliyemsaidia mama yangu Sara ambaye alikuwa na miaka 89 na hajazaa na akazaa. Katika kutafakari huko ndo alipata ufunuo mke wake Rebeka alivyokuja akawa tasa. Isaka ndo aliomba, Biblia ndivyo inavyosema. Aliomba kutokea wapi? Kwenye tafakari. Alikuwa anatafakari jinsi baba yake alivyotembea na Mungu, akaona jinsi ambavyo Mungu alimtumia baba yake, baba yake alivyofanya mambo makubwa kwa sababu ya kutembea na Mungu. Katika kutafakari huko, mke wake alipopata shida ya utasa, hakusubiria mke wake akaomba. Jamaa ndo alimbandikia mikono, pwa! Navunja hii roho ya utasa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo he went out to meditate. Alikuwa anaenda kutafakari. Anasemaje? And to bow down in prayer. Jamaa alikuwa liombaji. Na katika kuomba huko sasa, Mungu akaitwa Mungu wa nani? Wa Isaka. Kizazi chako kinaweza kufikia mahali kikajaribiwa kikasema mimi namtaka Mungu kama wa Gwajima. Kwa nini? Anaomba. Yeah. Yeah. Sema yeah. Sema yeah. Meshindwa hiyo, nitakupa nyingine baadaye. Aya. Yakobo naye akazaliwa kwenye familia ile. Unaweza ukawa umezaliwa kwenye familia ambayo watu wana Mungu ila wewe hauna Mungu. Unaweza ukazaliwa kwenye familia ambayo watu wanamuona Mungu ila wewe haumuoni Mungu. Uko kwenye kanisa ambalo watu wanamuona Mungu kwenye ila wewe haumuoni Mungu. Yakobo naye alivyozaliwa ilibidi aanze safari yake binafsi ya kutembea na Mungu. Mwanzo 32 mstari wa 24. Mwanzo 32 mstari wa 24. Yakobo naye alikuwa na muda wa kujitenga, anakaa peke yake na Mungu. Tena ukianza mstari wa 20, alikuwa na mke, alikuwa na watoto, alikuwa na vijakazi. Anzia hata mstari wa 20, alafu tutafika hapo mstari. Anasema tena, tena mstari unaofuata wa 21. Anasema basi ile zawadi ikavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini. Mstari wa 22. Anasema akaondoka usiku ule akawatoa wakeze wawili. Yaani jamaa ana wake wawili kabisa. Nataka niongee na sisi ambao mke unaye mmoja au hauna hata kabisa, na muda wa kuomba pia hauna. Jamaa ana wake wawili, leo anaweza akaamua kwenda huku, kesho akaenda huku, akarudi tena huku, kesho kutwa. Na hapo bado ana vijakazi, achana tu ana vijakazi ambao na wenyewe pia alikuwa amezaa nao. Na vijakazi wake wawili na wana 11. Anasema akavuka kivuko cha Yaboki. Alivyovuka mstari wa 23 anasema akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vitu vyote alivyokuwa navyo. Mstari wa 24 yeye akabakia upande wa pili. Maana yake kuna wakati lazima ujue kujitenga. Una mume, kuna wakati lazima ujitenge kwa muda, uombe, umtafute Mungu kwanza, kwa sababu kuna kesi inakuhitaji wewe na sio wewe na mume wako. Kuna kesi inakuhitaji wewe. Anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akishindana naye mweleka hata alfajiri. Ndio kuomba huku sasa, ndio kuomba huku, ndio maombi ya kushindana yamezaliwa huku sasa. Maombi ya kushindana, tunashindana mweleka mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Na mwaka huu kuna watu tunashindana nao, na tunachojua ni kwamba tuliye naye atatusaidia tushinde kwa jina la Yesu. Safari hii haitaishia njiani, lazima tushinde. Yakobo katika kushindana ndio jina Israeli linazaliwa hapa. Na hili sio jina tu, ni mbaraka ambao Mungu aliuachilia kwake. Na kutokea hapa anaitwa Mungu wa nini? Wa Yakobo. Nionyeshe Daudi. Daudi alikuwa ni muombaji, mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu kwa ukaribu. Kabla hata hujaenda kwa Daudi, niliona Biblia inaongelea kuna watu fulani kwenye Ezekieli. Kwenye Ezekieli niliona kuna watu watatu wanaongelewa, ambao kuna watu watatu wanaongelewa kitabu cha Ezekieli. Sasa fungua pale kwenye Ezekieli.
Ezekiel 14:14. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Anasema hivi, wajapokuwa watu watatu. Wa kwanza ni nani? Msome vizuri. Anasema wa kwanza ni nani hapo? No. Wa pili, watatu ni nani? Hebu sema tena, wa kwanza ni nani? Ehe, wa pili ni nani? Watatu ni nani? Ni Ayubu. Anasemaje? Japokuwa watu hao watatu, ehe, anasema wajapokuwa watu hao watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu, ehe, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana. In fact, ukirudi juu kuna uovu ulikuwa unatokea na Mungu akasema kama leo wangetaka hata kuomba wanishawishi ili nigeuze hili jambo, kati ya mtu ambaye ningemsikiliza labda kama angekuwepo Nuhu. Nuhu sio ukasoma pale ukaisa alipata neema kibahati mbaya. Nuhu hakupata neema kibahati mbaya. Ukisoma kwenye Agano Jipya utaona Biblia inasema Nuhu ambaye alikuwa akiugua nafsi yake kwa ajili ya uovu uliokuwa ukiendelea, na kwa sababu hiyo akawa akimpigia Mungu kelele. Nuhu alikuwa ni muombaji. Unajuaje alikuwa ni muombaji? Subiri gharika ilipoisha siku ya kwanza tu ametoka kwenye safina akajenga madhabahu. Unajengaje madhabahu kama wewe sio mtu unayejua masuala ya maombi na nguvu ya Mungu na ushirika na Mungu? Na akatoa na sadaka. Alikuwa ni mtu wa maombi. Lakini pia nani mwingine? Danieli. Danieli 6:10. Danieli alikuwa, Biblia inasema aliomba mara tatu kwa siku. Anaomba mara tatu kwa siku. Leo tuna maombi yanaitwa maombi ya Danieli ya siku kufunga siku 21. Ila watu wanayafunga leo wameyatoa kwa nani? Na Danieli sio aliomba kwa kupenda, hakujua kwamba majibu yake yameshikiliwa somewhere hapo angani. Ni mtu ambaye tunaona alikuwa tayari kufunga, kujinyima chakula cha mfalme. Ni miongoni mwa watu ambao tunaona anafunga kwa hiari yao, anaamua kujitenga na baadhi ya vitu ili aweze kukaa na Mungu. Anakesha, anakaa na Mungu, anaomba, anakaa na Mungu. Anasema hata Danieli alipokujua kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake akiwa amefunguliwa kuikabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea wapi. Na sio ajabu Mungu akiitwa Mungu wa Danieli. Maombi yanatakiwa kutengeneza ushirika. Ushirika na uongelea ni ile unaambatana na Mungu, mnaambatana na Mungu mpaka inafika mahali yani hakuna kinachoweza kukufyatua kwenye muunganiko kwa haraka haraka. Alafu mwingine ambaye aliwekwa pale ni nani? Ni Ayubu. Ayubu the man of prayer. Mpaka Mungu anampelekea prayer point aombee wengine wakati ana matatizo na anaomba. Alikuwa na marafiki ambao wanaweza kufika kwake, hawamsemeshi chochote, wamefunga siku 7, hawaongei chochote. Imagine mpaka wewe na aina hii ya marafiki, wewe je unakuaje? Jamaa alikuwa muombaji yule bwana. Ayubu alikuwa ni muombaji. Ayubu alikuwa ni muombaji. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Ngoja nikuonyeshe moja hapo ya siri ya Ayubu kufanikiwa. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema Ayubu kila alfajiri alikuwa anaamka anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anasema inawezekana labda walitenda dhambi. Hii hapa anasemaje? Anasema basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Anasemaje? Kisha akaamka asubuhi na mapema. Angalia kuamka hiyo asubuhi na mapema kuomba. Anasemaje? Na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema yamkini hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku ngapi? Siku ngapi? Maana yake Ayubu hajaingia pale kwa bahati mbaya, kila alfajiri. Na mimi ndo niliona hapa nikasema hata watoto wangu nitakuwa nikiweza nabandika mkono kila alfajiri. Anapoenda shuleni kila alfajiri nabandika mkono, kila alfajiri nabandika mkono. Majeshi, majeshi. Aha, subiri kuonyesha tena kuna watu wengine wawili, kuna watu wengine wawili. Aya kaparabashata. Rekatara mama mama. Manda rabababashaka. Yeremia sura ile ya 15 ule mstari wa kwanza. Yeremia 15 ule mstari wa kwanza. Yeremia 15 ule mstari wa kwanza. Kuna watu wengine wamewekwa hapa na wenyewe walikuwa ni watu waliojenga urafiki na ukaribu na Mungu kwa njia ya maombi. Anasema ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe, watoke mbele za macho yangu. Wakaenenda. Mpaka Mungu anataja hao watu. Hao watu walikuwa ni waombaji. Samueli alikuwa anaombea hadi watu ambao Mungu amewakataa. Samueli kwake kutokuombea watu alikuwa anaiona ni dhambi. Anasema nisije nikatenda dhambi kwa kuacha kuwaombea. Alikuwa ni mtu wa maombi, maombi na sio maombi, maombi mengi.
Fikia mahali unaomba mpaka Mungu akujue kwa jina lako. Ni kweli Mungu anakujua sasa hivi, lakini kuna namna Mungu akitaka hata kukuongelea mahali, hawezi kukuongelea kwa aina ya maisha ulionayo. Lazima tuongeze kiwango watu wa Mungu. Lazima tuongeze kiwango watu wa Mungu. Lazima, nasema tena, lazima tuongeze kiwango watu wa Mungu. Kwa jambo la kwanza, Mungu anataka uendeleze maisha yako ya maombi, kwa sababu maisha yako ya maombi yanakusaidia kuimarisha ushirika wako na Mungu. Angalia pia kwa habari ya Yesu, Luka 21 mstari wa 37. Luka, nakupa maandiko mengi utanisamee, lakini yote utayasoma kwa jina la Yesu. Luka 21 mstari wa 37, anaangalia maisha ya Yesu alivyokuwa. Anasema kila mchana alikuwa akienda hekaluni kufundisha na kila usiku, anasema kila mchana aenda hekaluni kufundisha na kila usiku anakuwa katika mlima uitwao Mizeituni, na alikuwa haendi kulala tu, ni kuomba. Ukisikia Yesu ameenda kulala mlimani, mlimani sio mahali pazuri pa kulala, ni mahali pazuri pa kuomba. Kule kuna baridi, huwezi kulala mlimani, kuna baridi. Kuna tisha tisha kule, hata ukilala unaweza kuota zile ndoto zile, mara unaota safari unakimbizwa na chui. Kama wewe sio muombaji serious, utaota unakimbizwa na chui, baada ya muda kiboko, baada ya muda pimbi anakukimbiza, baada ya muda sungura amekukanyaga, kama vile umelala mikumi sasa. Kwa hiyo maisha ya Yesu yalikuwa ni haya, kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni na usiku huenda kulala katika mlima uitwao Mizeituni. Mahali pengine pia Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema Yesu siku hizo za uhai wake alimtolea. Yesu aligeuza maombi kuwa matoleo. Alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti, alimtolea dua, sala, maombi na kulia sana na machozi. Yaani Yesu alitoa, anasema yaani kumbe Mungu hapuuzi chochote unachokitoa ukiwa mahali pa maombi. Hata machozi yako Mungu anayaona na anayahesabu. Anasema Yesu alimtolea siku hizo za mwili wake yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maana yake unavyozidi kumtolea Mungu maombi ndivyo ambavyo Mungu anazidi kukuokoa na kukutoa katika mauti katika jina la Yesu. Na kadri tunavyoendelea kuomba, hakuna mauti ya ugonjwa, mauti ya ajali, mauti yote ya kuzimu itakayo kukamata katika jina la Yesu. Hebu sema haipo, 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 haipo kwa jina la Yesu. Haipo kwa jina la Yesu. Hakuna mauti kwa haraka haraka inaweza ikamkamata mtu wa maombi. Ndio maana Yesu anawaambia hakuna anayeweza kunitolea uhai wangu hapa. Kwa nini? Kwa sababu uhai wangu hautolewi kirahisi rahisi. Mtu anayeomba uhai wake hautolewi kirahisi rahisi. Mahali fulani ilifika Mungu akaona Musa, huyu Musa hakuna kinachoweza kumuua isipokuwa mimi nitamuua. Kwa sababu jamaa alikuwa ana level za juu za maombi. Akamwambia Musa, panda mpaka huku mlimani nikuue mwenyewe. Elia alikuwa ni mtu wa maombi. Alifikia mahali hakuna ugonjwa uliweza kumuua, hakuna kansa, hakuna mtu aliweza kumuua, hata Yezebeli hakuweza. Elia alifika mahali anamkimbilia Mungu amuue, na Mungu akamwambia, we jamaa, kwa level uliofikia ya kutembea na mimi kwa maombi hii hakuna kitu kinaweza kukua. Akaleta gari la moto na farasi wa moto, wakamchukua Elia. Na mwaka huu kwa jina la Yesu hakuna mtu anaweza kutuondolea uhai, hakuna cha kutuua, hakuna cha kutuzuia. Hatuna tangaza, kamba za mauti zimekatika, mtego wa mauti umevunjika, nafsi zetu zimeokoka. Tanzania sikia, hatutakufa, tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Yapo mambo ambayo Bwana amesema hayatatukaribia, miongoni mwao ni mauti. E mauti sikia, na wewe farasi unayeongozwa asikia kwa jina la Yesu. Hauruhusi kukaa kwenye njia, wala kwenye nyumba, wala kwenye chakula, wala popote popote popote. Hawezi kutudhuru kwa jina la Yesu. Hakuna cha kutuondolea uhai. Kila silaha itakayofanyika kinyume nasi kuondoa uhai haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume nasi kutuondolea uhai hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Hata tukila vitu vya kufisha, asikia vitu vya kufisha, hata tukinyweshwa, hata tukila, hakuna cha kutudhuru kwa jina la Yesu. Biblia inaniambia kwamba ya mama katarababa, hata mtoa mtakatifu wake auone uharibifu. Nakataa uharibifu, hauruhusi kunishambulia. Yeye amewakemea wafalme, amekemea wenye mamlaka, wasiniguse wala kunidhuru. Anasema Zaburi 89 ule mstari wa 20 na wa 21, je, wamuona Joseph Makini mtumishi wangu? Nimempaka mafuta yangu matakatifu, adui hatamtesa wala mwana uovu hatamwonea, kwa maana mkono wangu uko pamoja naye na mkono wangu upo thabiti juu yake na utamtia nguvu.
Nimewezeshwa na Bwana, kwa msaada wa Bwana natoka kwenye njia za mauti kwa jina Yesu. Kwake kuna njia za kutoka mautini, sio za kwenda mautini. Mauti umefungwa katika uwezo wa kinywa changu, na sio kwenye mikono ya adui zangu, na sio kwenye silaha za adui zangu. Mauti na kusemesha, funga kinywa chako, hauruhusi kunijilia. Mauti na kusemesha, hayakatarababa, anguka kwa jina Yesu. Wewe na mpanda farasi wako na wapiga na seta kuzimu kwa mamlaka ya jina Yesu. Neno la Bwana linaniambia ya kwamba ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tuna uhai wetu. Natangaza kwa jina Yesu, niko ndani yake, nilisulubiwa pamoja naye, siwezi kufa tena, siwezi kufa tena kwa jina la Yesu. Anasema yeye aliyeisikia sauti ya mwana wa Mungu amepita toka mautini. Nimepita kwa jina la Yesu, nimepita toka mautini, nimeingia uzimani. Alituokoa toka katika nguvu za giza. Nimehamishwa, nimeokolewa na nimehamishwa. Biashara itakufa, huduma itakufa, ndoa itakufa kwa jina la Yesu. Yakaparadaba yandakatana baba herababa sata. Atabiria kwa jina la Yesu, atabiria maisha yako. Ezekieli alipelekwa kwenye bonde la mifupa na haikuamka, akasimama mahali pale na haikuamka, ila alivyoanza kutabiri kuna vitu vilianza kutokea. Anza kutabiri, anza kutabiri, tabiri, tabiri, tabiri. Kila mwenye roho wa Bwana anaweza kutabiri. Ndipo nitakapomwaga roho yangu juu ya watu wote wenye mwili, nao watatabiri. Tabiri kwa jina la Yesu. Naachilia uzima kwenye familia yangu, naachilia uzima kwenye ndoa yangu, naachilia uzima. Tanzania utaishi, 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 utaishi. Yakanamaka herabababasaka yantaranababa. Uyatangua mashauri ya wasio haki, mashauri ya waovu yanatanguliwa, yanatanguliwa kwa jina la Yesu. Wanafanya ghasia, wanatafakari ubatili juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Napasua vifungo vyao, napasua kamba zao, napasua kwa jina la Yesu, natupilia mbali nasi, hazitatuona. Hayakaparadaba. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Uhai wa baba yetu umefichwa pamoja na Kristo. Uhai wa maaskofu wetu umefichwa pamoja na Kristo. Uhai wa washirika wote umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, hakuna cha kuniua, hakuna cha kunizuia katika jina la Yesu.
Sasa kaa kwa dakika moja, nimalizie tu haraka haraka hapa. Reka baba. Maombi yamekusudiwa kwa ajili ya ushirika. Mitume wanawaambia watu ya kwamba tutadumu katika neno hili, tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Maisha yetu yamefungwa kwenye hayo mambo mawili, ni katika neno na katika kuomba. Usisome tu neno na ukaacha kuomba, maana hutaona madhihirisho ulichokisoma kama hutaingia kukipika kwenye chumba cha maombi. Lakini pia baadaye Biblia inaniambia ya kwamba jambo la pili ambalo Mungu analitaka kwa kila muombaji, hasa anapoendelea kuomba, ni badiliko la muombaji. Badiliko la muombaji. Kuna namna Mungu anataka ugeuzwe uwe mtu mwingine kwa jina la Yesu. Kuna jambo Roho Mtakatifu alinifundisha akaniambia, maombi ndio yanayogeuza mtu hakuwa jitu. Kila aliomba alikuwa jitu, aliondoka kwa kwenye kuwa mtu wa kawaida, akahama kwenye ukawaida, akaingia kwenye kutokuwa wa kawaida. Elia ni mtu aliyekuwa na tabia moja kama sisi, ila jamaa aliomba bana, akafika mahali Biblia inaniambia Elia alikuwa akisemesha vitu sio kwa neno la Bwana, ni kwa neno lake na inakuwa.
Neno lake, neno la Bwana linakuwa neno lako kama ukidumu nalo kwenye maombi. Neno lako linakuwa kama neno la Bwana kama ukikaa na Bwana mahali pa maombi. Elia alipoomba alikuja na mamlaka ya ajabu, akiongea na mazingira yanamsikia. Alisemesha mvua na haikunyesha. Baadaye akasemesha anga na mvua ikanyesha. Elia alikuwa na mamlaka juu ya mazingira, alikuwa na uwezo wa kuita moto na moto ukaja ukawateketeza wengine, yeye ateketei. Akina Danieli, Shadrach, Meshach walipoingiza kwenye tundu la kwenye tanuru ya moto hawakuteketea, maana huo wanakuwa kwenye jiko la maombi. Kila anaingia kwenye jiko la maombi hateketezi na moto kwa jina la Yesu. Elia akachukuliwa na gari la moto, hao wengine waliteketea. Ni moto ule ule uliteketeza wengine, ndio huo huo unamchukua Elia na ateketei. Nataka nikueleze, utabakia kuwa mtu kama utakataa maombi. Ukianza kuomba unageuzwa kuwa mtu mwingine. Samueli anaambiwa, anamwambia Sauli ya kwamba Roho wa Bwana atakapokujilia juu yako we utatabiri, na ukianza kutabiri utageuzwa, utageuzwa. Mtu ambaye ulikuwa ni mtu unayeumwaumwa, una vidonda vya tumbo kila mwezi vinakusumbua, unageuzwa, unakuwa mtu mwingine. Ulikuwa ni mtu ambaye maneno yako ni ya kawaida, safari si ya kawaida. Anasema watu walipomwangalia Yesu walistaajabia neno lake, maana lilikuwa na mamlaka, maana lilikuwa na uweza. Kwa nini lina uweza? Alipanda nyikani akaomba, akarudi na nguvu za Roho. Daudi hakuwa wa kawaida, alikuwa ni jitu, alikuwa ni jitu. Goliati wakati anamjia Daudi, Goliati alikuwa anamdharau, lakini hakujua ya kwamba Daudi ana miili miwili, ana mwili wa rohoni uliopikwa kwenye maombi na ana mwili wa mwilini. Achana na mwili wa mwilini, wewe anza tu kuomba. Ukianza kuomba hakuna Goliati atasimama. Ukianza kuomba ikulu unaingia kwa jina la Yesu. Ukianza kuomba hakuna mahali utazuilika. Watu walioomba hawakuwa wa kawaida. Katika jina la Yesu, mimi na nyumba hii na baba yetu tutamtumikia Bwana kwa maombi katika jina la Yesu. Kila aliyeomba aligeuzwa kuwa mtu mwingine. Unakuwa mtu mwingine atakayetembea kwenye miujiza. Anza kuomba, anza kuomba. Walipoanza watu kuomba, Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, wakajifungia. Petro akakaa, ananena, anaomba, akajua hajajazwa Roho, anaomba tu kawaida, lakini ana moyo wa kuomba. Yuko pale Tomaso, yuko pale Yuda, yuko pale haya baba baba. Walikuwepo Yuda wawili, Yuda Iskariote ndiyo akuwepo, ilikuwa na Yuda mwingine alikuwepo, yuko pale Mathayo na wengine wamekaa pale wakiwa katika hali ya kuomba. Ghafla mbingu zikaitikia. Itakuwa ni ghafla. Matukio ya ghafla yanazaliwa kwenye maombi. Walipoendelea kuomba wakajazwa Roho, wakaanza kunena kwa lugha, mji ukawakusanyikia. Waombaji ni watu wanaovutia watu. Ukianza kuomba unageuka kuwa kivutio, watu wanakukimbilia. Yohana Mbatizaji aliomba, watu wakamwendea nyikani. Yesu akaomba, Marko sura ya kwanza mstari wa 35, alfajiri na mapema akaamka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akakaa huko akiomba. Alipokuwa katika kuomba, Simoni na wenzio akamjia. Ukiendelea kuomba, akina Simoni wanakuja. Ukiendelea kuomba, akina Simeoni wanakuja, wanakuja kwa jina la Yesu. Mstari wa 37 anasema ya kwamba na akamwambia, mji mzima unakutafuta, mji mzima unatafuta. Huu mji wa Dar es Salaam una shida na waombaji, wakipatikana mji unakuja. Hebu anza kunena kwa lugha, Usinyamaze, usio muda wa kunyamaza. Huu ni muda wa kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Yesu katika Luka sura ya 9 mstari wa 28 na 29, alipokuwa mlimani akiomba, sura inabadilika. Sura ibadilishwi na makeup, inabadilishwa na prayer. If you can pray, you will change. Ukiomba unabadilika. Hauhitaji kubadilika ndio uanze kuomba. Unahitaji kuomba ndio uone mabadiliko. Hauhitaji kusubiria ya kama kuna tabia fulani uache ndio uanze kuomba. Wewe anza tu kuomba na hiyo tabia itakuachia. Anza kuomba. Yakabarababa yakana mama mama. Mwambie Bwana atumwagie tena, atumwagie tena roho wake, atumwagie tena roho wake, atumwagie tena roho wake. Pour out your spirit, O Lord. Pour out your spirit, O Lord. Mimina roho yako, fungua sana kinywa chako, naye anakujaza. Ayakata lekaradaba ekana mama sanda rapakata radada yatatata rapakatata. Anasema nitawamwagia wenyeji wa nyumba ya Yuda na Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Hatumwambie Bwana imwage Tanzania. Ifike mahali tukiita maombi ni maombi ya taifa. Tanzania, hatunaita roho ya neema na kuomba juu yako. Roho ya neema na kuomba inatembea, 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 inaingia Songea, inaingia Tabora, inaingia Mbeya, inaingia kule Rungwe, inaenda Kigoma, inaenda Singida, inakwenda Manyara, Manyara inakwenda Arusha. Rakataradaba. Namuona Roho wa Bwana katika wingu jepesi anaingia Tanga. Tanga hautakuwa kitovu cha uovu. Tanga unageuka hakuwa eneo la uamsho. Tanga tunakugeuza kwa jina la Yesu. Yataradaba rekadabababa. Roho ya neema na kuomba inaingia pwani kwa jina la Yesu, inakwenda Lindi, inakwenda Mtwara, inakwenda Ruvuma, inakwenda Morogoro, inakwenda Kigoma. Kigoma unageuzwa kuwa mji mwingine. Kigoma unageuzwa kuwa mji mwingine kwa jina la Yesu. Inakwenda Mwanza, inakwenda Geita, inakwenda Simiyu, inakwenda Karagwe, inakwenda Ayakaparadaba Katavi, inakwenda kwa jina la Yesu. Kanisa la Tanzania linaamka liombe, linaamka liombe. Lile kanisa la kuomba kwa bidii linaamshwa sai. Malaika wa Bwana mliomwamsha Petro, nenda kila mahali, amsha waombaji, amsha waombaji, amsha waombaji. Ule usingizi wa kipepo achia, achia waombaji wa Tanzania. Usingizi wa kipepo achia waombaji wa Tanzania. Uvivu wa kipepo achia waombaji wa Tanzania. Yakabarabababa yakanadadadada. Simeoni aliomba hata akauona wokovu wa Bwana. Kwa maombi haya Tanzania unauona wokovu wa Bwana, unauona wokovu wa Bwana. Lekanamaka yandakaparadaba. Akina Simeoni wa Tanzania hatuna wainua kwa maombi haya. Bwana, umesema tusikuache ukalala wala ukapumzika, hatuna kuinua tena. Arise, O Lord, arise, O Lord, and let the enemies be scattered. Bwana uinuke na adui zako watawanyike. Bwana uinuke na adui zako watawanyike. Yakatadadada yakababababa. Bwana uinuke na uwe msaada wetu. E Bwana, shapapapapa rakatatata yakapapapa rakatatata. Walikuwa wanamwambia Bartimayo, Yesu ameshakupita. Wenye maombi waombaji hawapitwi. Inaweza ikaonekana ni kama muda wa muujiza umepita, muda wa ndoa umepita, muda wa Uzao umepita, muda wa kujenga umepita, muda wa jambo ulotarajia umepita. Hujapitwa. Kama unaweza ukapiga kelele. Bartimayo alipiga kelele, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hey Yesu, hey Yesu. Tanzania, haya ndio majira, hatujapitwa. Hey Yesu, hey Yesu. Yanda ratadadadaba rapatatata yakatatatu rapwa apwatekato rakatakapo yakatapapapa reka. Yes. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba, watu walioitwa kwa jina la Bwana hatunawaita kwenye chumba cha maombi. Hapana hata huku Tanzania, hapana hata huku Tanzania. Yes.
Yeseketerere. Rerana mashandaraba. Yakapararabosa. Redemanda kapariando. Resopararaba shakaraba. Ayamama kapa. Ah. Shararararara. Shaparababa. Aratama mama. Yeah, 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 yeah. Tanzania hujapitwa kwa neno la Bwana. Yeah, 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 yeah. Na tumfanyie Bwana shangwe hapa ndani. Yeah, yeah. Do it like praise. Yeah, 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 yeah. Aya karana masandaraba. Yeah, mara ya mwisho. Yeah, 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 yeah. Asandaraka paradaba. Baba katika